Na msikilizaji wa Moka360 au 360 on Air, bwana, mambo yamezidi kuwa ya moto sana kutokana na ishu ambazo zinaendelea hapa kumhusu aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara, pia na mpenzi wake mwigizaji maarufu hapa nchini Tanzania Zailisa. Bana, mambo yamezidi kuwa ya moto na kuweza kuweka kumake trends katika vichwa vya habari vingi sana hapa nchini. Na bwana, hawa wawili hawa leo bwana wameweza kufikia hatua mbaya sana kuweza kumwagana, na media nyingi zimeweza kutangaza hizo taarifa zao au ripoti zao kwamba wawili hao hawapo tena katika mahusiano kutokana na ishu kidogo tu. Tumesikia upande wa Haji Sunday Manara akiweza kujitetea kwamba Zailisa yeye ndio mkorofi, kwamba ameweza kumkera zaidi kwa kuweza kumnyima chakula mwanaye mzazi Haji Sunday Manara, na isitoshe imemuuma kwamba chakula ambacho anatafuta yeye mwenyewe pia imetokea mwanaye amenyimwa, na anasema kabisa sitaki mchezo kwangu na familia yangu, yes, kuanzia baba yangu, mama yangu mpaka watoto wangu, nichezee mimi mwenyewe, lakini sio uchezee familia yangu. Basi ni kitendo cha kiungwana sana kama utasubscribe channel yangu ya YouTube at 360 on air au Moka360 kwa ajili ya kuweza kupata miendelezo au updates nyingi ambazo zinatembea katika duniani kote hapa. Yes, basi na ukifanya hivyo kusubscribe channel, na wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates mbalimbali. Basi bwana, hacha mimi niendelee kuweza kukujuza wewe taarifa. Naam, Zailisa bwana ameweza kuandika mazito sana kupitia Instagram account yake, na haya mazito bwana, kwa kweli kama ni kweli Manara alikuwa anafanya vitendo kama hivi, basi not fair I say, dunia ina mambo sana. Penzi lao liliweza kuonekana ni penzi ambalo lina bashasha, lina kila aina ya ruha ya mapenzi. Yes, mapenzi mazuri, mapenzi ya dhati, lakini leo tunashangaa kwa nini kinatokea hivi? Basi hapo ndio utapata kujua kwamba dunia ina siri nyingi sana na watu wana siri nyingi. Usione tu watu wanaishi, watu wanafanya vitu vizuri, labda hivi wanapita na magari makali, au labda wanatupigia picha, wanatupostia Instagram kwamba wanapendana, lakini kumbe ndani yake kuna mambo mengi sana yamejificha. Na leo bwana, kama wanavyosema kwamba za mwizi 40 au ngoma ikivuma sana basi inakaribia kupasuka. Na leo bwana tumeona mpasuko huu mkubwa sana. Basi bwana, nisikuchoshe na moja kwa moja niweze kukupeleka katika posti ambayo ameweza kuposti Zailisa. Ameweza kuweka wazi kabisa kupitia Insta story yake hapo jana. Amesema, mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretend, sasa acha tuvuane nguo. Kama ulivyozoea mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia kuondoka, kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you, mtu mzima, ulikuwa na kazi ya kumshika shika maziwa binti mdogo wa under 18, wa chini ya miaka 18 namaanisha. Sasa raundi hii umegeuzia pabaya, umezoea kulala na ma house girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto 50,000 vyako akiwa shule ili umlaghai. Kwa taarifa yako, tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu, na tumeambiwa na hatutakukalia kimya. Kila nikiomba taraka yangu hutaki kunipa. Jinamizi wewe, unamgombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo, unatishia kupeleka kwa Mange ili unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima. Kama ushazoea kudhalilishana, nitakupa unachostahili, kwa sababu wewe haufai heshima hata kidogo. Isitoshe kwako nimepitia mambo mabaya sana, hata ulikuwa unashindwa hata dera tu la kuweza kuvaa mimi bana. Hayo ni maneno ambayo ameweza kutuandikia dada yetu Zailisa kwamba Watanzania wenzake tutambue ni kitu gani ambacho wanapitia kwa sasa kwenye hayo mahusiano yake ambayo sisi tulikuwa tunayaona mahusiano yalikuwa ngangali kabisa thabiti, kwamba mahusiano haya huwezi ukatikisa kwa namna moja ama nyingine, lakini bwana leo ameweza kuweka wazi hivyo kwamba na sisi tumeweza kupata kujua bwana vitu vingi sana. Usione tu watu wanafurahi, lakini kumbe kuna watu wanapitia mambo magumu sana. Yes bwana, tumeona hapa Bongo bwana, sasa hivi ndio mtindo watu wanaoana, lakini ikifika time mambo mengi yanavurugika, na unaweza ukajiuliza ni kwa nini watu wanafanya hivi. Sio kitendo kizuri wala sio kitendo cha kiungwana. Ndoa ni jambo moja la heshima sana, na watu mnatuarika, tunapoteza muda wetu, tunakuja kusherehekea, pia mnatufanya sisi tunakuwa inspired na nyinyi, na tunajitahidi kumake ili bado na sisi tuweze kutimiza jambo kama hilo, lakini inafikia hatua mnashindwa kuheshimiana na moja kwa moja inakuwa mvurugano katika ndoa na mnaachana mapema sana, na sisi mnaweza kututisha, tunajikuta kila siku tunapeana ahadi tu, bwana nitakuoa kesho, nitakuoa kesho kutwa. Bwana, hayo ndio ambayo yameweza kutokea na dada Zailisa ameweza kuweka wazi namna hiyo hapo. Basi bwana, jambo la kiungwana, kama utasubscribe kwa ajili ya updates zijazo, basi itakuwa poa sana. Na ukisha subscribe utatokea hapo alama ya kengele, then utaibonyeza na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zangu kupitia Moka360 hapa. Yes bana, karibu sana kutazama vipindi vijavyo. Mimi nikuage namna hiyo hapa.